Hai. Ujumbe wangu unasema usiku wa kuwatoa adui zetu katika mikono yetu. Uje sema amen sawa sawa. Sema usiku wa kuwatoa adui zetu katika mikono yetu. Ndugu zangu, kuna nyakati tunaweza kuzipitia zikawa hazina ushuhuda mzuri kwetu, haziridhishi kwenye maisha yetu, zikawa ni nyakati za majuto, nyakati za kulia, nyakati za kuomboleza, nyakati ambazo chochote unachogusa hakiendi, nyakati ambazo chochote unachokula hakikai tumboni, nyakati ambazo kila unayemfuata anakukimbia, anakukimbia, anakususa, hakusaidii, hakusupport. Nyakati ambazo kila unapoenda hospitalini dokta hakupi habari nzuri, anakupa habari mbaya juu ya afya yako. Nyakati ambazo ukiingia katika mahusiano, wakati unategemea mema, unalipwa mabaya. Uliyemtegemea angekuwa positive kwako, anakuwa ni negative kwako. Ni nyakati ambazo zinakuingiza katika wimbi, katika dimbwi la masikitiko, katika dimbwi la huzuni, katika dimbwi la kilio, katika dimbwi la manunguniko. Ni nyakati ambazo zinaonyesha wewe hauna future, hauna hatima iliyo njema. Nyakati kama hizo ndio nyakati ambazo Mungu hupenda kujidhihirisha katika maisha ya watu wake. Ikifika mahali ukasema sioni njia mbele, naona ukuta kila mahali, sioni barabara, naona bahari kila mahali, mbona sioni hatima ya maisha yangu? Hizo ndio nyakati ambazo Mungu anasema, mwanangu, nataka nikusaidie sasa, nataka niwe peke yako sasa, nataka niwe na wewe sasa, nataka nijionyeshe mwenyewe sasa kwako. Nyakati hizo ndio hizi ambazo nazinena wakati huu. Nyakati hizi inawezekana kabisa adui zako wamekuwa wengi, wanaozuia mafanikio yako wamekuwa wengi, wengine wanaonekana kwa macho ya nyama. Na kwambia hao sio kwamba wanazuia, hapana. Hao sio kwamba walikuwa wanazuia, hapana. Walikuwa wanakuchelewesha tu, lakini leo wanaachilia kwa hiari yao. Leo wanaachilia kwa hiari yao. Walionekana kama wanadamu lakini si wanadamu. Walionekana kama watu lakini si watu. Katika ulimwengu wa roho kuna roho ambazo zilikuwa zimewakamata, wanakusababishia maumivu kuchelewesha muujiza wako, wanakusababishia maumivu kuchelewesha baraka zako, wanakusababishia maumivu kuchelewesha kichwa chema. Wanaachia leo, wanaachia leo. Usimshike mwache, usimshike mwache, kwa sababu kuna kitu nakiona hapo kinatembea. Sema siku ya leo kila adui yangu aliyekuwa anashikilia maisha yangu anayaachia siku ya leo. Nyakati hizi ambazo tunazisema ndio nyakati ambazo malaika huwa wanatumwa na Bwana. Usiku wa leo malaika wametumwa na Bwana kufanya special visitation juu ya mwili wako, special visitation juu ya afya yako, special visitation juu ya uchumi wako, special visitation juu ya familia yako. Oh, sema natembelewa usiku wa leo. Sijasikia sauti yako. Sijasikia sauti yako. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka utumwani Misri kwenda nchi ya ahadi, Kanaani yao, nchi iliyojawa maziwa na asali, nchi iliyojawa na unono na mema ya nchi. Ndugu zangu, hawakutoka asubuhi. Ndugu zangu, hawakutoka mchana. Ndugu zangu, hawakutoka jioni. Walitoka usiku wa manane. Usiku wa manane ndio Mungu aliwatembelea wanawe akawaambia, mtatoka Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Usiku wa manane nitaangamiza adui zenu wanaowashikilia msiende kufanikiwa. Usiku wa manane Bwana akatuma malaika wake katika nchi ya Misri. Alipotuma malaika wake aliingia katika nyumba ya kila mzaliwa wa kwanza wa Misri ambaye alikuwa anamzuia mwana wa Israeli asiende kufanikiwa. Usiku wa manane malaika alikuwa anaangamiza katika kila nyumba ya adui wa mwana wa Israeli. Usiku wa leo Mungu anaenda kutuma malaika wake, ataangamiza kila adui anayezuia usitoke kwenda kwenye baraka zako.
Kuna baraka zako zimewekwa, kuna baraka zako ziko mahali fulani, lakini huyu aliyekuwa anachelewesha, huyu aliyekuwa anazuia, lazima aangamizwe usiku wa leo. Nasema lazima aangamizwe usiku wa leo. Nasikia mimi simzungumzie mtu hapa, ninamzungumzia adui, ninamzungumzia shetani, ninamzungumzia mapepo wachafu, ninawazungumzia wachawi wanaozuia maisha yako usiku wa leo, lazima waachie. Nazungumzia wachawi wanaozuia biashara zako. Nazungumzia wachawi wanaozuia afya yako. Nazungumzia wachawi wanaosema kila siku hautakuja kuinuka, hautakuja kufanikiwa. Sikiliza maandiko yanasema usiku huongoza mchana, usiku utawala mchana. Maana yake mambo yako mengi ya baraka na mafanikio huwa yanadhibitiwa wakati wa usiku. Na mimi usiku wa leo lazima niwatangazie adui zako, wataenda kuachia, wataenda kuachia, wataenda kuachia, wataenda kuachia, wataenda kuachia, wataenda kuachia chochote kile, chochote kile, chochote kile walicho kishikilia wataachia by fire, by force, wataachia. Sema nisaidie e Bwana. Sema nisaidie e Bwana. Sema nisaidie e Bwana. Wachawi hawawezi kuzuia biashara zako, lakini wanaweza kuchelewesha biashara zako. Wachawi hawawezi kuzuia baraka zako, lakini wanaweza kuchelewesha baraka zako. Hawawezi kuzuia uponyaji wa afya yako, wa mwili wako, lakini wanaweza kuchelewesha uponyaji wa mwili wako. Sasa kwa nini wacheleweshe? Chochote ambacho kimechelewesha huwezi kukienjoy vizuri. Ukichelewesha baraka, sikiliza, umecheleweshewa kujenga nyumba. Unajenga nyumba una miaka 70. Utaifurahia vizuri? Aniambie sawa sawa. Unajenga nyumba una miaka 80, utaifurahia vizuri? Unajenga gorofa una miaka 80, utapanda kule juu sawa sawa? Juu gorofani unapanda, unafika ngazi ya hatua ya kwanza, ya pili unakaa kwanza. Ngazi ya kwanza ya pili unasimama kwanza. Lakini kipindi hiki una nguvu, miaka yako hii ya 30, 40, 50, 65, 70, hii unaweza kabisa kidogo ukasema yes, hapa naenda, hapa naenda, naenda. Kila aliyechelewesha muujiza wako leo aachie. Leo aachie. Leo aachie. Unajua kuna wachawi wakati mwingine wanaweza wakasimama kuzuia vitu vyako vingi vizuri vizuri, wakakuacha umekuwa kama ni mtu wa ajabu ajabu kidogo. Mimi sipendi uishi maisha ya ajabu ajabu. Mungu alinituma akaniambia, Suguye, fungua watu wangu. That is my call. Fungua watu. Ukiniiga utafeli, maana Mungu amenitia hapo, fungua watu wangu. Kwa hiyo ninaposogea nimekabiliana na mchawi hivi aliyekufunga, najua hataweza kuendelea, lazima atakuachilia. Ninakumbuka nilimuuliza Mungu, unaponituma nikafungue watu wako, kwani walikuwa wafunguliwa? Wasema hakuna ambaye amefanya, ninakutuma wewe ukafanye. Nikamwambia Mungu, na wafungua funguaje watu wako? Akaniambia nitakupa maelekezo namna ya kuwafungua, kwa sababu hautakuwa peke yako mwanangu, nitakuwa na wewe. Alinitokea Yesu, alinitokea Mungu akaniambia nitakuwa na wewe, nitakufunulia mambo mengi kwa ajili ya hao watu. Wacha nikumegee hii siri kidogo. Hapa WM huwa hatuigizi. Huwa hatuigi mambo. Sema amen. Sema amen. Ndio Bwana akanifunulia vifaa vya kiroho mbalimbali, kwamba kuna wakati unaweza usinione, lakini ukapata kama hivi maji ya mvua ya upako, ukapata picha ya prophet, ukapita kwenye kisima, ukapata mafuta ya mpenyo. Mafuta yako mengi, hata raisin ni mafuta, hata soft gel ni mafuta, hata alizeti pia ina mafuta yake, hata mafuta ya nazi ni mafuta, hata ya mizeituni ambayo tunashika na hapo tunatumia ni mafuta. Lakini kuna mafuta yaliyowezeshwa na Bwana. Haya hata kama yako yanaonekana hivi, lakini yametoka mbinguni kwa Bwana. Na haya ndio nayazungumzia kwamba Bwana akaniambia nitakupa namna hiyo, alafu wakati unawapatia watu wataenda kufunguliwa, wataenda kuponywa. Utakapowekea mikono watafunguliwa, wataenda kuponywa. Ay. Natamani siku ya leo kama inawezekana, Bwana nisaidie, kila mmoja nimbandikie mkono kwenye mkesha huu.
Ukiniambia Bwana itakuwa kuwaje, hii sio kazi yangu, mwachie mwenye kazi. Sema amen. Kutembea kwangu ni Yesu wala sio mimi. Kupumua kwangu ni Yesu wala sio mimi. Kuishi kwangu ni Yesu wala sio mimi. Kwa hiyo maisha yangu, uhai wangu, kazi hii sio mimi, ni yeye mwenyewe mwenye kazi. Akiniambia wekea mikono hata kama mko 10,000, nitawekea wote na sitachoka kwa jina la Yesu. Sema Bwana nisaidie. Sema Bwana nisaidie. Leo nataka nikomeshe uonevu wote wa adui juu ya maisha yako. Nataka nikomeshe hila zote za kuzimu juu ya maisha yako. Sikia ndugu yangu, wana wa Israeli walikaa miaka 430 utumwani. Miaka 430 wanakula kwa shida. Miaka 430 wanavaa kwa shida. Miaka 430 wanatumikishwa. Wanakwenda kukata nyasi mbali. Wanafyatua tofali. Wanachota mchanga mbali, maji mbali, na mnyampala yuko nyuma yao akiwa amewasimamia. Wakikosea ngumi, wakikosea wanapigwa mijeledi, wakikosea wanatandikwa, wanaonewa. Wewe umeteseka miaka mingapi? Muulize mwenzako, umeteseka miaka mingapi? Mwangalie usoni, muulize mingapi? Inafika 100? Inafika 20? Aha. Mwambie unavunjika moyo nini sasa? Muulize unavunjika moyo kwa kitu gani? Mwambie leo Mungu anakutetea. Fikiria, hawa ni watoto wake. Hiki ni kizazi chake, kizazi cha agano. Wana wa Israeli miaka 430 wako kwenye utumwa, wapo kwenye mateso, lakini Mungu alipoamua kuwatokea kwa mkono wa nabii, acha cha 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 cha, uchawi wote wa Misri ulisalimu amri. Uchawi wote wa Misri ulikaa kimya, kwa sababu nguvu ya kuwazuia haikuwa tu kwa sababu ya uwezo wa Farao. Hapana, sio kwa uwezo wa Farao. Farao alikuwa na wachawi katika nchi ile, alikuwa na wanajimu katika nchi ile, wasomaji wa nyota. Lakini alipoamua kujitokeza Bwana akasema, sasa nazuia uchawi, hautakuwa na nguvu kwa watu wangu. Sasa watu wangu wanatoka. Na anamwambia mtumishi wake Musa, anasema waambie wana wa Israeli wachinje mwanakondoo. Wakichinja mwanakondoo, anawaambia kwamba watachukua damu ya mwanakondoo, kifaa cha kiroho, damu ya mwanakondoo watapaka juu ya miimo ya nyumba zao. Wakishapaka juu ya nyumba zao, anawaambia usiku wa manane nitapita mwenyewe, nitapita mwenyewe. Lakini sio mwenyewe kinamna hiyo, hapana, ana mjumbe, malaika. Nitatuma malaika wangu, watapita kwenye nyumba zenu. Watakapoona damu kwenye muimo wa nyumba, wataruka hiyo nyumba yenu, watakwenda kwenye nyumba nyingine. Wakiona kuna damu tena, wataruka hiyo nyumba. Nyumba isiyokuwa na damu juu yake, hiyo ndio nyumba nitakayopiga kila mzaliwa wa kwanza. Leo na kuweka alama katika ulimwengu wa roho, na kuweka alama katika ulimwengu wa roho, na kila mwangamizi wa Bwana atakapopita kwako, akiona alama atakuacha wewe, asipoona alama atajua huyu ni adui yako. Adui yako lazima apigwe, adui yako lazima apigwe. Yeah! Na kuweka alama katika ulimwengu wa roho, waliosema hutazaa utazaa. Na kuweka alama katika ulimwengu wa roho, waliosema hutafanikiwa utafanikiwa. Waliosema utajenga nyumba utajenga nyumba. Waliosema utapona utapona. Na kuweka alama kwenye ulimwengu wa roho, atakayekugusa wewe, atakayekushambulia wewe, na yeye atashambuliwa, na yeye atapigwa. Sema amina. Krazopatarabakata. Sikiliza nikwambie, haya ni majira yako. Sema haya ni majira yangu. Sijasikia sawa sawa. Bado unanong'ona. Uwe hai. Majira yanapokuja huwa hayamwachi adui yako salama, hasa majira ya kutembelewa, hasa majira ya kuinuliwa kwako. Tunapozungumzia kumiliki hazina za gizani, hatuzungumzii kumiliki vitu kirahisi rahisi. Tunazungumzia kumnyang'anya adui aliyeficha mali zetu. Tunazungumzia kumnyang'anya adui ambaye ameficha afya zetu.
Tuzungumzii kuokota, hapana, tunanyang'anya. Tutanyang'anya mpaka itaeleweka. Mimi ninachoomba usiridhike haraka, sema amen. Ukipata cha kwanza dai cha pili. Ukipata cha pili dai cha tatu. Ukipata cha tatu dai cha nne. Mwambie mwenzako usife moyo, endelea kunyang'anya. Ukipata cha kwanza dai cha pili. Ukipata cha pili dai cha tatu na cha nne. Ukipata cha nne na cha tatu, cha tatu na cha nne, dai cha sita na cha saba na cha 10. Sema nilienda kuombewa na prophet, kwa kweli baada ya ibada kwisha nilipona kabisa ule ugonjwa, namshukuru Bwana. Hapana, endelea. Endelea. Njoo tuendelee. Endelea mpaka ufike mahali unakunja nne kwenye kochi lako kubwa. Hayo ndio maono ninayotaka niyaone kwako, sema amen. Mwambie mwenzako usiku wa leo ni usiku mtamu sana, haujapata kutokea. Oh yes. Yes, yes. Yes. Mika 5:12 anasema, Mika 5:12 anasema, nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mikononi mwako. Ye. Naomba nikusomee kidogo alafu nikuhudumie. Mika 5:12 anasema hivi. Oh sorry. Mika 5:11, samahani. Yes, 12, 12. Tuanzie 12. Mika 5:12 anasema, nami nitakatilia mbali uchawi. Sema uchawi. Sema tena. Aha. Nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hautakuwa tena na watu wenye kutabana. Uwe hai. Uwe hai. Nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, na wala utakuwa na watu tena wenye kutabana, watu wenye uhitaji, watu wanaosumbuka, watu wanaosumbua, watu wenye shida, utakuwa nao tena. Anasema nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mikononi mwako. Angalia mikono yako. Hebu iangalie mikono yako. Sema, ewe mkono wangu sikia. Sema tena, ewe mikono yangu sikia. Chochote ulichopoteza leo kionekane, kirejee tena katika himaya yako kwa jina la Yesu. Amen. Anasema Bwana, nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mikononi mwako. Uchawi unaweza kuwa mikononi mwako kwa namna ya ajabu wakati mwingine bila wewe mwenyewe kufahamu. Wachawi wana njia zao za kuchukua baraka za watu na kuzificha. Usishangae mtu mmoja ambaye alinawa kwa maji ya maiti. Usishangae mtu mmoja ambaye alichukua nyoya ya fisi akaitia kwenye kwapa la mkono wa kulia, alafu wakati wewe unatembea yeye ameshanuiza, alafu akakutafuta akaja akakushika mkono akasema, habari za saizi, na kufananisha nimekukumbuka. Ulipompa mkono kila kitu kikaondoka. Ulipompa mkono ukaachiwa ubaya, ukaachiwa uchawi, mema yakaondoka. Na imekuwa chochote unachokifanya hakiendi sawa sawa. Kila unapotia mkono wako kufanya kazi, mambo hayaendi sawa sawa. Na Bwana anajua hilo, kwamba wachawi wana tabia ya kuchelewesha baraka za watu, wana tabia ya kuzuia baraka za watu. Ndio maana ilibidi Israeli pale pale Misri, ilibidi Israeli atokewe mwenyewe, atokewe na Mungu, atembelewe na Mungu kupambana na mchawi. Na hapa Mika anasema, Bwana anasema kwa nabii Mika, anasema nami nitakatilia mbali uchawi usiwepo mikononi mwako. Maana yake wachawi wanaweza kuchukua alama zako za mikono. Hizo alama zako za mikono hazifanani na mtu mwingine yoyote, hazifanani, ni za kwako wewe mwenyewe.
Hata ukisema hizo kama za kwangu sio, sema amen. Lakini pia wanaweza wakachukua nyota yako, ndio baraka yako, ndiko kibali chako. Nyota maana yake ni kibali chako. Mambo yako mengi unayafanya hayaendi sawa sawa. Wachawi wanaweza kutumia fagio kufika kwako, wanaweza kutumia ungo kufika kwako, wanaweza kutumia kitovu cha mtoto ambacho kilitolewa miaka mingi kufika kwako. Nakwambia, I'm telling you, wanaweza kutumia nywele za kisogoni kuyabomoa maisha yako. Wanaweza kutumia damu, iwe ya ndege, ya njiwa, ya kuku, ya mnyama, ya mwanadamu kuyachafua maisha yako. Wanaweza kutumia hedhi ya mwanamke kubomoa maisha yako. Wanaweza kutumia vitu. Okay, kila mwanamke anayekwambia kwamba siku zangu sijaziona, zimekata na sijafikia kipindi cha menopause, usidhani kwamba ni jambo la kawaida. Hajafikia umri wa menopause, lakini ghafla anakuambia siku zangu sizioni, maisha yangu sijui yako yakoje, hata sielewi sawa sawa. Yaani nasikia wakati mwingine tumbo kama inaunguruma, kama kuna nyoka anapita anakwenda huku, nasikia wakati mwingine kiuno kinaniuma, mara miguu inakufa ganzi. Usizani jambo la kawaida. Kuna watu wanaweza wakachezea maisha yako, wanaweza kukamata maisha yako, wanaweza kuchukua nyota yako ya uzao, wanaweza kuchukua kizazi chako. Wachawi wanaweza kuchukua kizazi chako ambacho kiko active wakamwekea mtu mwingine, afu mwingine anazaa, wewe hauzai, unabaki na mateso. Nasema kila kizazi ambacho kimechukuliwa kwako na kwa mmeo na kwa mke wako, leo kirejeshwe kwa jina la Yesu, leo kirejeshwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Sikia, wanaweza kuchukua kazi ya mikono yako. Ukawa unaamka asubuhi na mapema, unawahi kazini, lakini unachowahi hakuna, unachofanya hakieleweki. Asubuhi na mapema uko, lakini unachokifanya hakieleweki, unachowahi hakieleweki. Unawahi nini? Unafanya kazi gani? Inakuletea nini? Kwa sababu kila kazi yenye tija lazima ikuletee nini? Income, fedha. Iwe ni biashara unaifanya, umeajiriwa, lazima ikuletee mapato, mafanikio ya uchumi yawe mazuri kwako. Sema amen. Lakini sasa wewe haupati kile unachokihangaikia na haujui kwa nini. Umepewa wepesi wa kufanya kazi, kukimbilia, lakini unawazalishia wengine. Muda mwingi uliotumia kuzalisha vitu kwa watu, nataka leo Bwana akulipe. Nataka leo Bwana akulipe. Nataka leo Mungu akulipe. Nataka leo Mungu akulipe. Oh, shiko braka dasaya batis. Fikiria mambo ambayo yanaweza kuharibiwa kwenye maisha yako. Waza vitu ambavyo shetani, wachawi wanaweza kuvichelewesha kwako. Kama vimecheleweshwa kwa miaka mingi, nataka ujue leo lazima wataachia. Usiku wa leo sio usiku salama kwao. Usiku wa leo sio usiku wa kuyacheka maisha yako kwao. Ni usiku wa kipigo. Sema ni usiku wa kipigo. Sema tena. Rudia tena. Kuna watu kila wakishika mimba zinaharibika, kila wakizaa watoto wanafia kwenye mikono. Mikono ina nini? Anasema Bwana, nami nitakatilia mbali uchawi usiwe kwenye mikono yako. Kuna watu wakifungua biashara zinawafia kwenye mikono, zinawafia mikononi. Wanakwenda wanakopa benki fedha nyingi, wakiingiza katika biashara zina mtaji unakata, fedha zinaisha kabla hata hawajafanya marejesho hata mawili matatu. Shida iko wapi? Mbona location yangu ya biashara ni nzuri? Angalia kwenye screen. Mbona location ya biashara yangu ni nzuri? Angalia. Naona kuna vitu vinaachiliwa usiku, nataka viachiliwe pia kwako. Nataka viachiliwe pia kwako. Mbona location ya biashara ni nzuri? Mbona mahali nilipo ni pazuri? Kwa nini mimi nachelewa? Kwa nini mimi sifanikiwi? Kwa nini mambo yako hivi? Sio wewe unachelewa, sio wewe kwa nini haufanikiwi. Ni kwa sababu kuna roho ambayo inazuia mafanikio yako. Nataka hiyo roho inayozuia mafanikio yako leo ikuachie, sema amina. Leo ikuachie, sema amina. Leo ikuachie, sema amina.